Mimi kwa akili zangu ningeenda zangu tu nyumbani na singerudi. Hata angekuja na nini, hata angekuja na nini na nini na nini, singerudi. Ningekaa zangu tu nyumbani basi. Sasa ule mke wake wa kwanza ni mvumilivu sana, na Nyago hatapataga mwanamke kama yule. Hatahangaika kwa hata ule DOGO ZUUH hawezi akavumilia kama gisi ilivyovumilia yule mke wa kwanza ule wa Nyago. Kwa sababu mtu ambaye anakuzalia uweze ukamwambia eti uweze ukasema eti nilikuwa sijaoa sijui ni vijakazi. Ah, hiyo kauli sio nzuri. Mimi cha kusema tu naambia wanawake zake pole, pole sana, ila wasikate tamaa. Ila nitakachowaambia kingine, wasirudishane na Nyago.
Okay.
Maana najua Nyago ana vishawishi yule.
Nyingi sana.
Atakuwa anaenda kuwabembeleza hivi na hivi, mke wangu nisamehe, rudia hivi na hivi. Ninachowashauri tu wasirudi, waikae manyumbani kwao, wataolewa, wao ni wazuri.
Karibu tena once again, mimi ni Tage Kevo Bienze Camera was best shooter na muita Niga Man. Leo tupo somewhere ambapo tupo na mwanadada Oprah Mabrand, moja kati ya mavixen video ambao wanatisha sana kwa ukubwa kambini Nyarugusu, na leo tutapiga story moja mbili tatu kuweza kujua nini ambacho kina happen kwenye industry ya sanaa yake. Na morning ya leo kwa kimya mkaje, tutajua vyote, sio mambo vipi?
Ah, sana.
Fresh. Umewaka sana, mtoko wapi?
Sio kweli bwana.
Sio kweli. Hujikubali sana.
Hapana, mimi nipo nyumbani sasa, nimewaka nini hapa? Kawaida mbona.
Morning yako kwa leo umeamkaje mpaka sasa hivi asubuhi yako?
Niko poa.
Kweli? Kabisa.
Sana.
Okay. Bana vibe sana nini? Kuna issue gani leo? Sherehe?
Hapana, vibe gani sasa?
Vibe kali sana.
Hapana.
Asante sana. Bana unapomuona Oprah unakuwa umemuona mtu ambaye yupoje, mtu ambaye anapenda hali gani, mtu ambaye anapenda vitu gani zaidi sana?
Mimi napenda tu hali kama gisi hivi, kama gisi nimeona, so
Ucheshi ucheshi sana nini?
ya kawaida hiyo.
Kabisa. Bana Oprah kwa sasa hivi hapa tumweke kama mwigizaji ama vixen video? Kwa kwenye nafasi gani? Maana tuchanganya sisi mashabiki zako.
Hapana, sio changani, mbona washanizoea? Washanizoea, mimi ni mwigizaji na mimi ni vixen.
Lakini kwa jinsi unavyoona wewe talent yako ipo kiupande gani zaidi sana?
Vixen.
Vixen.
Ndio.
Oh, kwenye movie unajaribu.
Sio tena jaribu.
Kote kuna talent zako.
Wote, yeah, ni vipaji vyangu vyote.
Asante sana.
Yeah.
Bana, moja kati ya kitu ambacho ningetaka zaidi sana tukumbushane, kazi yako ya mwisho kufanya kwenye movie zaidi sana ilikuwa ni kazi gani?
Siwezi nikasema eti ni ya mwisho kwa sababu bado inaendelea. Inaitwa Tolondo. Yeah.
Ya kwa Kigatuso au vipi?
Yeah, tuseme tunacheza wote tu, akina Gatuso, akina Ichiba.
Kama timu ya
Yeah. Bado inaendelea.
kabisa. Bana, moja kati ya kitu ambacho tungependa sisi sana kufahamu kwenye tasnia yako mpaka sasa hivi hapa, kuna kipindi ambacho back in days kabla leo ulikaa kimya kidogo, sijui kama ulikuwa unaandaa vitu gani eh?
Hapana, nilikuwepo kimya tu, nilikuwa bado najisikia. Nilikuwa bado naamua, bado tunawachia watoto nao wapate jina kidogo.
Ni kweli kabisa.
Yeah, tunawachia nafasi kwanza nao waendelee kuchangamsha kambi.
Ni kweli.
Yeah.
Bana, kwa sasa hivi hapa kuna Vixen Video ambaye ameibuka kwa sasa hivi kwa kasi kubwa sana, anafanya challenge nyingi sana, ngoma nyingi sana, ambaye anaitwa Rose TZ. Labda kiupande wako unamjua?
Simjui bali namfahamu.
Unamfahamu.
Ndio.
Labda kiupande wako ni Vixen Video ambaye kiupande wako unampokeaje, anakutisha au yupo noma?
Hawezi akanitisha kwa sababu hamna kitu ambacho ananizidi. Mimi kama ni kazi naweza. Yeah. Na kiumbe, yani kwa kila kitu hakuna ambacho ananizidi. So anitishi ila anajua.
Anajua.
Yeah.
Labda kiupande wako katika Mavixen Video ambaye ni kitu gani ambacho mwaga mnatuficha Mavixen Video ali ambazo mnakuwaga nazo mkiwa shooting?
Kila mtu ana hali yake. Yeah. Kila mtu ana mambo yake yani.
Ni changamoto gani ambazo unawaga unazipitia unapokuwa kwenye kazi zaidi sana?
Changamoto ni nyingi sana kwenye kazi, changamoto aga ni nyingi sana.
Sana. Kwa tu tunawaelewa.
Yeah, mwa tu mnatuelewa, changamoto ni nyingi sana.
Asante sana. Bana, on to the next one bana, kwenye kitu ambacho kina happen kwa sasa hivi Nyarugusu ni kuhusiana na ndoa ya Nyago Man na Dogo Zuu. Bana, moja kati ya ndoa ambayo bana imeguswa kwa upande kwa kiasi kikubwa sana na watu wengi wameigusia, comment sections zimekuwa nyingi sana, watadumu watadumu. Labda ningependa kujua kwa Oprah, hii ndoa hapa ameipokeaje kiupande wake zaidi sana?
Wewe umeanza umbea.
Ndo tunataka tujue sasa, maana inabidi tupige story, wala upo Nyarugusu na tunaelewa kwamba nyinyi wote ni wanasanaa. Tutake tujue kwamba hii ndoa umeipokeaje ama kiupande wako unaionaje hiyo eh?
Ipo sawa.
Ipo sawa.
Ipo sawa.
Sawa hivyo. Hata kwa ulivyosikiaga tu the first one kwamba bana Nyago na Dogo Zuu ndio hivyo wameingia kwenye ndoa, ameshatangaza tarehe ya kutambulishana. Labda kiupande wako ulireact vipi? Ulisikiaje hicho kitu?
Cha kwanza kila mtu hakuamini, kila mtu alikuwa anafikiri kama ni uongo. Ya ni masuala yao ya kikikiki tu, lakini tumekuja kuhakikisha ni kweli kwa sababu kadi tuishapewa. So mimi nitasema tu ndoa njema kwa Aisha, lakini kuna kitu ambacho Nyago aliongeaga sikujisikia vizuri na kila mtu hakujisikia vizuri.
Disappoint watu wengi.
Yeah, aliongea vibaya sana. Lakini yetu macho tu basi. Yeah.
Bana, kama vile umetuweka nyuma pazia, ni kama vile kuna kitu hatujakielewa hapo. Labda ni kauli gani ambayo unasema kwamba kiupande wako haikuingia vizuri kwenye macho, kwenye masikio ya watu zaidi sana?
Zile kauli zake ambazo aliziongea, oh no, ulipendezwa na zile kauli?
Ndo nauliza sasa, labda ni kauli gani? Maana ameshafanya interview nyingi sana, sijajua kwamba ni kauli gani ambayo imegusa sana, imegusa headlines sana za watu wengi.
Ile kauli ya kuongea nilikuwa sijaoa.
Okay.
Ndo nimeoa sasa. Hiyo kauli sio nzuri, sikuipenda. Ndio maana nimesema hivi tuwape macho. Tunaombea ndoa njema, tuishi vizuri basi, ila kwetu macho tu.
Nyago alianza na mke wa kwanza ambaye ni Ray Kimodo, wa pili alikuwa ni mke wake wa Shani, pia akawa na watatu pia, na huyo hapa ni kama wanne. Baada ya kusema kauli kwamba alikuwa bado hajaoa, nao ndo ameoa. Sasa labda kiupande wako ulihisi amemaanisha nini ama alitaka kutuambia nini, tuelewe nini si kama mashabiki zake, watu ambao wanamfuatilia?
Anajua mwenyewe alichokimaanisha. Kwa sababu sisi tunajua alikuwa ameoa. Mpaka huyo Dogo Zuu afikie kwa wanne, tunajua kama alikuwa na wengine.
Na alikuwa na wengine watatu.
So yeye mwenyewe ndo anajua anachokimaanisha, kama anamaanisha nini, ila si hatumuelewi. Ya kwetu macho tu basi.
Okay. Bana, moja kati ya kitu ambacho bana nimekuja ukigundua zaidi sana kwa Wananyarugusu ni kauli hiyo ambao bana Nyago aweza kusema kwamba niko bado sijaoa nao ndo nimeoa. Imegusa vichwa vya watu wengi na watu wengi hawajaipenda. Hata kiupande wenu sasa, katika ushauri mngependa kushauri nini hapo ili ndoa iweze kukaa na amani zaidi sana?
Wasiyemjua Nyago anashauri kauli. Mimi sidhani da. Mimi sina cha kuongea kusema ukweli. Ndio maana nimesema tumewapa macho kwa sababu sitaki kuongea sana maneno mengi asaidie hata kitu chochote.
Kabisa.
Yeah.
Wale wake zake watatu ambao tuliwaacha nyuma kidogo ni wake zake ambao aliishi nao na aliaso nao kwa muda mrefu, inaeleweka. Hata kiupande wako kwa sasa hivi hapo kwenye wakati mgumu sana, labda kiupande wako ungepewa nafasi ya kuwashauri, ungependa kuwashauri nini baada ya mume wao kuweza kuambia hivyo? Watu wengi wamereact kama ni dharau, watu wengi wamesema kwamba amewadharaulisha wake zake na kuonesha kwamba ni kama vile walikuwa wadada wa kazi na maana alikuwa bado hajaoa. Hata kiupande wako, kwa wewe ambaye unaweza ukawashauri neno la faraja, kiupande wako unaweza kuambia nini?
Mimi niseme cha kwanza Nyago alikosea. Na hiyo kauli ni kauli ya dharau sana, kwa sababu mtu ambaye anakuzalia uweze kumwambia eti uweze ukasema eti nilikuwa sijaoa sijui ni vijakazi. Hiyo kauli sio nzuri. Mimi cha kusema tu naambia wanawake zake pole, pole sana, ila wasikate tamaa. Ila nitakachowaambia kingine, wasirudishane na Nyago.
Okay.
Maana najua Nyago ana vishawishi yule.
Nyingi sana.
Atakuwa anaenda kuwabembeleza hivi na hivi, mke wangu nisamehe, rudia hivi na hivi. Ninachowashauri tu wasirudi, waikae manyumbani kwao, wataolewa, wao ni wazuri. Waikae kwao.
Fact.
Mwanaume anawafanyia dharau hivyo, kesho tena anakuja tena anawabembeleza tena mnarudi. Hiyo ni dharau.
Ni kweli.
Yeah.
Bana, moja kati ya kitu ambacho bana tumeweza kukisikia hapa ni hichi ambacho Oprah anatuambia kwamba wasiweze kurudi kwa sababu unajua maisha ya ndoa na mambo mengi sana, hatujui changamoto ilikuwa ni nini. Bana, yesterday niliweza kuona update fulani huko mjini TikTok ambao Dogo Zuu aliweza kusema kwamba watu ambao wanamtupia vijembe, watu ambao wanamlaumu wasiendelee kumlaumu. Kwa sababu gani? Kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Nyago Man alipitia mambo mengi sana, kugombezwa na wale wake wakubwa wa Nyago Man, pamoja na kutukanwa mambo mengi, kusema kwamba ni malaya na mengine, kusema kwamba eti sijui ni kahaba amekuja tu kukausha sijui ndo pesa nini, kumchuna tu. Na pia kuna kipindi ambacho Nyago Man alikuwa na matatizo makubwa sana, lakini wake zake walimtupilia na yeye akabaki naye mabegani. Na akasema kwamba na ndo sababu kubwa ambayo ilisababisha kwamba Nyago aendelee kumpenda na mpaka waje kuingia kwenye ndoa. Labda unahisi ni kwenye kujitetea ama ndo wanaongea kitu ambacho kipo real kabisa?
Yeye ni kujitetea. Kwa sababu gani? Anasema sijui Nyago alipata matatizo wanawake wake wote wakamkimbia. Mimi sijui kama kuna mwanamke ambaye ashawahi kumkimbia Nyago. Tuseme cha kwanza ule mke wake wa kwanza ni mvumilivu sana na Nyago hatapataga mwanamke kama yule. Hatahangaika kwa hata ule DOGO ZUUH hawezi akavumilia kama kisi ilivyovumilia yule mke wa kwanza ule wa Nyago. Mpaka ameamua kuondoka, yani kuna vitu vingi ambavyo amepitia sana. So DOGO ZUUH aache kuongeongea sana. Wewe useme kwanza anamwacha mke wake wa kwanza ambaye ametoka naye mbali huko kifula yeye.
Ndio hapo sasa.
Aache kujibrandi sana, aache kuongea sana. Ndio maana watu wanasema hivi, wanawatazama tu ya wanawapa macho. So asiongee sana, asitetee sana. Mimi nampa pole tu, endelee kuvumilia na yeye basi. Yeah.
Tukimweka Oprah kwenye nafasi ya DOGO ZUUH awe pale, ama tukimtoa Oprah kwenye nafasi ya DOGO ZUUH tumweke kwenye nafasi ya Shani Bebe Star kwa sasa hivi, ungekuwa ni mtu ambaye ungeamua kitu gani kwa ukubwa bila kutumia hekima? Yaani tukiachana na hekima, achana vya hekima, huruma nini, ungechukua hatua gani kipande wako?
Kuhusu sijakuelewa hapo.
Ikiwa baada ya Nyago Man kuoa mke wa nne, ingekuwa wewe ndo mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, ungechukua hatua gani tofauti na kwenda nyumbani na kutumia hekima ya maneno labda?
Kwani ningechukua hatua gani kama mimi kwa akili zangu? Ningeenda zangu tu nyumbani na singerudi. Hata angekuja na nini, hata angekuja na nini na nini na nini, singerudi. Ningekaa zangu tu nyumbani basi.
Wewe ndo DOGO ZUUH sasa. Unajua kwamba mmetangulia na wake watatu ambao mmetoka nao far away kabisa, na ndoa ilikuwa ni kubwa sana, watu wengi waliipenda, ilikuwa ni favorite couple ya watu wengi Nyarugusu. Labda kiupande wako, labda ungechukua hatua gani kwa maneno ambayo unayapitia kwa sasa hivi?
Ah, I say.
Usingekubali kuolewa ama ndo hivyo hivyo ungeenda tu na hivyo hivyo maneno haya watasema watajua wenyewe?
Kwanza mimi uwaga sina hiyo ndoto ya kuolewa mke wa pili. Mke wa pili sinaga hiyo ndoto.
Mateso vipi?
Uniambie mke wa nne. Hivi zangu zitakuwa zimo. Alafu tena ukiangalia yule pale DOGO ZUUH hajawahi kuzaa. Ndio ndoa yake ya kwanza tu unakuja kuingia kwenye ujumba wa nne. Unaona bana tumia zake pesa tu bwana, acha tu ajiongelee.
Ni kweli. Kwa hiyo ina maana kiupande wako kwa jinsi unavyoendelea kuiona ndoa ni kama vile haitodumu kabisa.
Ya acha. Ah, da, I see.
Au tu tuipe macho miwili
Miaka hii mbele tuangalie tu.
Bana, Oprah ameweza kutuambia kwamba miaka miwili mbele tu tuweze kuangalia kwanza, tuwape macho tujue kwamba nini ambacho kita happen kwenye ndoa yao, wataendelea na mambo yao ya kimahusiano au vipi, yatakatishwa kiaje. Bana, asante sana kwa muda wako Oprah.
Wala hata usijali.
Okay. Bana, hii hapa ni Drama TV, naitwa Kevo. Bianza kamera na shooter namuita Niga Man. Tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.